Katibu mkuu wa TAMASCA ana machache ya kutueleza kabla shughuli yenyewe ambayo inategemewa kuanza muda sio mrefu, na mgeni rasmi ni mkuu wa majeshi ya polisi hapa nchini, ndio atakuwa mgeni rasmi wa kuja kuongelea tukio hili. Habari sasa hizi?
Nzuri tu.
Watanzania kiujumla wanahitaji kujua ni kitu gani ambacho kinakuja kuendelea muda sio mrefu hapa.
Tuko hapa tunakuja kwa ajili ya kuweza kuzungumza masuala yetu ya mkutano mkuu wa chama taifa.
Hasa labda kitu gani ambacho kinakwenda kuzungumzwa hasa ambao Watanzania wajue kiufupi tu kabla ule uondo wote haujaje?
Sasa kinachokwenda kuzungumzwa ni masuala mazima ya upande wa makampuni yetu ya ulinzi na changamoto zake ambazo zinazokabili kama sisi makampuni binafsi ya ulinzi.
Makampuni binafsi ya ulinzi Tanzania nzima yanaitwa TAMASCA. Labda yalianzaje, yani mtu kujua labda yalianza vipi mpaka Watanzania wakaja kujua kwamba mpango mzima wa TAMASCA iko vipi, anawapataje?
Kwa kweli makampuni mazima yalianza toka mwaka 1980, na hiyo ni kutokana na azimio la Umoja wa Mataifa baada ya kuona kwamba nchi nyingi wanachama wanakuwa wanakosa huduma ya ulinzi kutokana na mapolisi wanakuwa ni wachache. Sasa basi Tanzania kwa sababu ni moja ya sehemu ya wanachama wakaweza kuridhia, na hapo ndipo palianza kuanzisha makampuni ya ulinzi ambayo unavyoona sehemu nyingi huko walinzi wako wengi zaidi ya milioni kama 2, na wanafanya kazi za ulinzi na kwa ajili ya amani na usalama wa mali za watu.
Uhusiano upoje kati ya baina ya makampuni ya binafsi na serikali?
Kwa kweli tuna mahusiano mazuri hasa hususan na jeshi la polisi kwa kusaidiana kwa jinsi gani tunavyoweza kutoa huduma ya ulinzi, na pale tunapotokea tatizo tunakuwa ni wepesi kuweza kufanya nini, kushirikiana ili tuweze kutatua tatizo hili, hasa kwa upande wa kukabiliana na uhalifu.
Vipi utaratibu wa walinzi wa kutoka katika makampuni binafsi? Je, mafunzo wao wanayapataje?
Mafunzo ambayo wanayapata hao walinzi wa makampuni binafsi, kwanza tunachukua wale ambao wameshakuwa training, kwa sababu wanatoka kwenye majeshi yetu ya ulinzi na usalama. Hawa tayari moja kwa moja ni wanafanya kazi kwa weledi. Alafu wale ambao pengine kuwaongezea na ujuzi ambao tunapita jeshi la polisi linakuja pale linatoa mafunzo kwa ajili ya kuwasaidia kuweka utimilifu wa kimwili na kikazi zaidi.
Tunaye mwenyekiti wa TAMASCA atazungumzia kuelekea shughuli hii ambayo inategemewa kuanza muda sio mrefu. Mwenyekiti, habari ya sasa hivi?
Nzuri.
Kwema kabisa.
Kwema kabisa.
Watanzania wengi wanahitaji kujua kwa ufupi tu kinachokuja kuendelea muda sio mrefu hapa.
Kinachokuja kuendelea hapa ni mkutano mkuu wa chama cha makampuni ya ulinzi watu Tanzania TAMASCA, ambaye mgeni rasmi atakuwa mkuu wa jeshi la polisi Tanzania.
Je, huu mkutano ni wa kwanza au kuna ambao ushafanyika na malengo yake yalikuwa ni yapi?
Mkutano mkuu huu ni wa pili, na malengo ya mkutano mara nyingi ni kuangalia kwa muda ambao tumefanya kazi, mafanikio, matatizo. Na kwa sasa hivi ni kwamba jeshi la polisi ndio huwa ni mratibu na msimamizi wa shughuli zetu za makampuni ya ulinzi binafsi Tanzania.
Siku zote kwenye kitu kizuri huwa kikosi changamoto, kikosi kasoro. Je, katika mwanzo katika makampuni binafsi ya TAMASCA hakuna changamoto zozote zilizojitokeza?
Mahala popote hapawezi pakakosa changamoto. Ambapo kuna kazi ya watu, changamoto lazima itakuwepo. Kwa hiyo changamoto huwa zikijitokeza, tunaona jinsi gani ya kufanya na kutatua swala hilo. Kwa hiyo zikitokea, watu wanajaribu kutatua.
Vipi kwa maaskari wa kawaida ambao ni wanaohusika chana wao binafsi ambao ni wa serikali? Vipi ushirikiano ukoje baina yenu na wao?
Ushirikiano wetu na wa serikali kwa ujumla ni mzuri. Ni mzuri, na kwamba ndio maana katika kufanya hii kazi yetu sisi ni watu wasaidizi wakuu wa polisi. Kwa ujumla wa polisi ni kwamba kama polisi akisimama kulia kwake anakuwepo kampuni ya ulinzi, kushoto kwake anakuwepo mtu wa polisi jamii. Kwa hiyo anakuwepo kati. Tunashirikiana sana na vyombo vya serikali kwenye Jambo hili.
Mmekuja huku swala zima ni kupanga mikakati. Najua unapokuja kwenye kikao au kwenye mkutano fulani, manake kuna vitu mnataka kuviongeza. Lipi labda ambalo linaonekana kuna kasoro?
Kasoro hazipo sana isipokuwa ni katika kuwekana sawa. Unajua kila kitu kinakwenda katika taratibu zake. TAMASCA tunakwenda kufanya vikao vyetu vya mara kwa mara, lakini leo huu ni mkutano mkuu ambao unashirikisha wanachama wote wa TAMASCA Tanzania. Na ndio maana tumesema tukutane hapa tujadili yale ambayo yanatugharimu ndani ya chama, lakini pia katika shughuli zetu za kikazi, ili angalau kila mmoja ajue wajibu wake na maendeleo katika chama chetu kwamba tunakwendaje, lakini pia na serikali nayo ijue sisi tunafanyaje shughuli zetu.
Vipi kwa upande wa kodi? Je, haya makampuni najua kuna makampuni yanaweza kuwa na watu wachache, kuna mengine na watu wengi. Vipi kodi ikoje kutoka ambao mnatozwa na serikali?
Kwa mfumo wa kodi, kodi ni nyingi. Kwa sababu ile tayari ni huduma lakini biashara. Kwa hiyo kodi za serikali ni nyingi, ni nyingi, ni nyingi. Na sisi tuko tunakwenda kuzungumza na kujadiliana na serikali ili ikiwezekana angalau hata kodi nyingine zipunguzwe kwa sababu ni mzigo kwetu.
Je, inategemea ni wingi wa watu au mradi tu ni kampuni na watu wawili watatu, sasa na yule mwenye watu 300?
Hapana, viwango vya kulipa kwa tofauti. Kama una mtu mmoja utalipa kulingana na mtu mmoja kwa sababu kodi inakadiriwa kulingana na kipato unachokipata. Hasa ukipata mabilioni utalipa mabilioni, ukipata malaki utalipa malaki, ukipata makumi utalipa makumi.
Vipi walinzi mafunzo kule Kilimanjaro wanapata kutoka upande gani?
Kwa sasa hivi kuna utaratibu ambao jeshi la polisi limeanzisha kwamba kwanza kuna utaratibu wa kujifunza silaha ambao polisi wanasimamia, lakini pia wako tayari kuja kutoa mafunzo katika kampuni hata moja moja. Kwa hiyo mafunzo ambayo wanapata kwanza, ambao kwa sababu ndio wanaajiriwa alikotoka na mafunzo tayari, lakini akija kwetu tunamuongezea weledi wa kufanya kazi za ulinzi. Hivyo basi ni kwamba mafunzo ya mtu kila siku kama unavyoona tunakwenda kwenye semina na nini, lakini na sisi tunafanya hivyo kwamba kila wakati mafunzo, na hata tutakapoona kwamba kuna tatizo kidogo tunakaa chini na walinzi na kuweza tena kuwakumbusha, kwa sababu lazima ufanye refresher.
Leo tarehe 16 tunafanya mkutano wetu wa kwanza wa kitaifa kwa chama cha TAMASCA.
Sirro anakuja hapa, mkuu wa majeshi ya polisi Tanzania. Mna lipi la kumwambia?
Sisi kwanza tumefurahi ujio wake. Tuna mengi ya kuzungumza naye kwa sababu sisi tunafanya kazi chini yao na wao ndio wanaotupatia vibali vya kufanya kazi. Kwa hiyo tuna mengi ya kuzungumza naye.
Makampuni binafsi, watu wengi wanaongea, wanasema tu wanachukua watu ovyo ovyo mtaani, wanawavalisha gwanda, wanakaa kwenye mageti, wanakaa kwenye maofisi ya watu wanalinda. Hii wewe unalielezeaje?
Si kweli, kwa sababu kama ukiwa mmiliki wa kampuni ya ulinzi kama mimi, nina kampuni yangu iko Mwanza, ni director. Ninapotaka kumwajiri mlinzi ni lazima nihakikishe nimkague au anajua kusoma na kuandika au amepitia mafunzo ya jeshi kama ni JKT au kuna mafunzo ya awali ambayo wanapewa miezi 6 au miezi 3 ndipo ufanyie ajira.
Kwa nini Mtanzania wa kawaida au mtu mwenye makampuni yake asimchukue mlinzi tu wa kawaida mtaani akaja akamchukua mlinzi kutoka kwenu TAMASCA?
Kuna faida nyingi za kuchukua kampuni.
Moja hapo.
Kwamba unapoingia mkataba na kampuni ya ulinzi ni tofauti na unavyoenda kulinda kwa mtu binafsi, kwa sababu ikitokea labda umeibiwa, kampuni ndio inawajibika. Ikitokea mlinzi ni ana shida, ni kampuni ndio inawajibika. Kwa maana tumeanzisha hizi kampuni ili tuweze kuwapatia ajira vijana wetu.
Mtazamaji wa TimesMajira, tupo katika ukumbi wa African Dream hapa jijini Dodoma. Kubwa zaidi lilotuleta hapa ni kuhusiana na mkutano ambao unakwenda kufanyika wa makampuni binafsi TAMASCA, ambayo mgeni rasmi ni mkuu wa majeshi ya polisi hapa nchini IGP Simon Sirro. Jengo hili unaloliona hapa nyuma yangu ndio ambalo muda sio mrefu hapa shughuli hii itakwenda kuanza. Jina langu ni Idi Lugendo na nyuma ya kamera ni Pro na Mumu. Hii ni TimesMajira, ni kunong'oneze tu, usitoke hapo, mazuri yanakuja.